Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, tunao utaratibu wa baadhi ya siku kukupeni fursa ya kuuliza maswali kuhusu dunia na dini. Huo ni utaratibu ambao tunao hapa, na leo pia tutauleta utaratibu huo wa kuuliza maswali kuhusu dunia na dini. Na faida yake ni kwamba tunaweza kuzungumza Ijumaa nyingi tu, lakini katika Ijumaa hizo ikawa hatukuligusa tatizo fulani ambalo pengine unalo. Kwa faida ya kutoa nafasi ya kuuliza maswali kuhusu dunia na dini ni ili kufidia hilo. Kabla sijakupeni hiyo fursa, nilijibu swali moja na nilifafanue kuhusu maudhui nilizozungumza juu ya swaumu ya Arafa. Kabla sijakupeni fursa ili muulize maswali ya dunia na dini kwa unachokitaka, na tutajibu tunachokiweza, tutaweka akiba cha kutwalii, tutasema hatujui kile ambacho hatujui kweli. Kwa nielewe kwamba swali moja ambalo linaulizwa au linatolewa maelekezo ni kwamba nilisema na naendelea kusema, swaumu ya Arafa ni ibada inayohitaji tarehe na si ibada inayohitaji tukio. Wenzetu wanasema hapana, saumu ya Arafa ni ibada inayohitaji tukio, na kama wewe ukifunga wakati wale sasa hawapo, unamfungia nani? Hilo ni swali ambalo limeletwa huku, lakini kulikuwa na maelezo ambayo tuliyatoa na ndiyo yalizalisha swali kwamba kuna nchi duniani mchana wa Saudi Arabia, hizo nchi ni usiku, ima ni usiku wa mbele au ni usiku wa nyuma, na ibada ya kuwepo katika uwanja wa Arafa ni ibada inayofanywa baada ya kupinduka jua, yani wastani wa saa 6 na robo na nusu, fanya saa 6 kwa mujibu wa majira, yategemea jua wakati huo likoje. Sa ule wakati Saudi Arabia ni saa 6 na nusu, ukirudisha zile nchi ambazo ziko masaa 10 nyuma ni usiku wa nyuma, zile ambazo ziko masaa 9 8 mbele ni usiku wa mbele. Maana kwa mfano kama si hapa tuko Aljumaa, kwa Aljumaa hii kuna watu wako usiku wataka waamke Jumamosi, kuna watu wako usiku wataka waamke Ijumaa. Ndio dunia ilivyo. Sasa hawa watafungaje? Majawabu yalitoka mengi na yote bado hayajakidhi sheria. Kuna jawabu lilitoa kwamba hawa watu wa Marekani na Kanada wao wanakuhusu nini, ambalo kweli sio la kisheria. Kuna jawabu lilitoka la kumuuliza mtu, wewe unakaa wapi? Ah, mimi nakaa hapa Wailesi. Ah, saa yako na Maka si sawa. Sasa wewe je? Pia si la kisheria nalo. Jawabu la kisheria liko pale pale kwamba ukileta sheria inayofanya sheria nyingine haitekelezeki, lazima uone hiyo uliyoiona wewe haiko sawa, uje kwenye hii ambayo inatekelezeka. Sasa kuna swali moja linaambiwa, duniani bwana hakuna nchi ambayo itakosa mchana wa Saudi Arabia japo kidogo. Kwa hiyo watakuwa wale ambao kwao ni usiku, wakiamka Watapata mchana japo kidogo, si kama nyinyi ambao mnakosa siku nzima. Wako ambao watapata mchana wa Saudi Arabia japo kidogo. Linakuja hilo swali. Swali hili tuliangalie kisheria, tusiangalie kiushabiki. Kwanza, kwa mujibu wa sheria, ikifika magharibi ya mwezi 9, ile magharibi ya mwezi 9 ikifika magharibi, tuna chenchi siku, unaitwa usiku wa mwezi 10. Usiku wa mwezi 10. Ikiwa ni usiku wa mwezi 10, maanake tunaamkia Idi. Kwa kuwa ibada hii ya Arafa inafanyika Maka na wako wanaona kwamba lazima tufate Maka, maana yake itakuwa Saudi Arabia au Maka imeshaingia usiku wa Idi. Kwa hawa wanaoamka kama wataupata mchana kwao, wataipata magharibi ya Saudi Arabia ambayo ni mwezi 10, tayari ni Idi hiyo, kufunga ni haramu. Na wale kule mbele pia ndio kabisa kufunga ni haramu, na hawa huku nyuma nao kufunga ni haramu, sababu tayari hawa washaingia mwezi 10 magharibi. Hii sehemu ya kwanza ya kuieleza, lakini sehemu ya pili, hawa kuupata mchana kidogo ni jibu zuri kwa sisi ambao tunafunga kwa tarehe. Kwa hawa ambao wanafunga kwa ajili ya mahujaji, hata wapate mchana kwao haisaidii tena, mahujaji hawapo. Mahujaji wakishaondoka hawa saumu ya Arafa hawana kwao. Na mahujaji kwa sasa kuanzia magharibi wanaanza kuondoka, ingawa sheria wanaweza kukaa wala wakaondoka alfajiri, lakini kwa sasa magharibi wanaanza kuondoka, na mitandao alhamdulillah ipo inaonyesha. Sasa inakuwa hawa wanaoamka hata kwao kuwe mchana haitasaidia kitu tena, kwa sababu mahujaji wameshaondoka abadan, hawa hawana Arafa. Ama kwamba eti ukitoka huku utaupata mchana kidogo, hili suala linahitaji kidogo, wala halihitaji kusoma sana. Yaani saa 6:30 ya Saudi Arabia, alafu ule 7:30 na 4:30, tisa na nusu, 10:30 mpaka 12 mpaka saa 1, masaa 7 kamaliza Arafa yake. Huyu ambaye yuko masaa 10 nyuma hawezi kuamka akamkuta huyu, hawezi. Na huyu ambaye yuko masaa 9 mbele hawezi kuamka akamkuta huyu. Hawawezi kupata Arafa hawa. Ili wapate Arafa warudi katika huu msimamo wetu, msimamo wa kisheria, msimamo ambao uko tangu enzi na enzi kabla ya hii miaka 40 35 ya mawasiliano. Huo ndio msimamo, mwezi 9 mfunguo tatu. Wale wameondoka yalla, hawajenda yalla, tukio la Arafa limefanyika yalla, halikufanyika yalla, kwa sababu ni ibada inayohusiana na tarehe za mwandamo na wala si ibada inayohusiana na mahujaji kusimama katika viwanja vya Arafa. Nifunge hapo kwa faida ndogo, kwa sababu haya ni masuala ya sheria na sheria inadumu, na teknolojia hii pia inafanya sisi maneno yetu yakae muda mrefu. Sheria inadumu hivi. Kuna mgogoro mkubwa kule kwa wale watu wenye msimamo ule. Mgogoro wa kwanza, asilimia kubwa ya watu wenye msimamo ule ni wale watu wa mwezi wa kimataifa, ndio asilimia kubwa. Wale ambao wakiwa katika nchi zao huwa wanafunga na mwezi unaotoka popote duniani. Watu hawa wa mwezi unaotoka popote duniani, Saudi Arabia katika muandamo wake haifuati mwezi wa popote duniani, kwa tayari wanakwenda kuingia katikati ya msigano. Saudi Arabia haitengezi tarehe kwa mwezi wa popote duniani. Hawa ndugu zangu wanatengeza tarehe kwa mwezi wa popote duniani. Wanapofika Saudi Arabia, wanafika wakiwa wao wanaamini mwezi ukitangulia kutoka Saudi Arabia haikufata mwezi umetoka pengine Yemen, umetoka pengine Omani, umetoka pengine Uchina, umetoka popote huko. Saudi Arabia inaposema leo ni mwezi 8, wakati kwa mujibu wa mwezi uliotangulia leo ni mwezi 9.
Saudi Arabia inaposema leo ni mwezi nane, wakati pengine ile siku ile nchi ambayo imechelewa leo ni mwezi saba. Hili suala lilikuwa gumu kwao kwamba Arafa ni lazima wale wasimame mwezi tisa, kwamba Arafa inapatikana kwa mahujaji kusimama. Hiyo ni package ya kwanza, lakini wale mahujaji hawaendi siku zote. Kitu gani wanachokitegea kufanya mahesabu mpaka wakijue ndio waende? Ni mwezi, ni tarehe. Tarehe hiyo kwenu nyinyi ikitoka popote duniani mnahesabu tarehe hiyo. Saudi Arabia haihesabu kwa popote. Kwa hiyo nyie mna mgogoro mkubwa kwa mahujaji wenu, wanakwenda Arafa tarehe ambazo sizo. Mnawaambia nini wafuasi wenu kwenye ibada ya hija? Sasa hili ni tatizo la kisheria, lakini halihitaji jazba wala nini. Sisi alhamdulillah, watu wote wenye msimamo wa mwezi unaotoka katika nchi zao, wakisafiri wakifika katika ile nchi wanafuata mwezi unaotoka katika nchi ile, hawasafiri na tarehe zao, kwa sababu sisi hatufuati mwezi wa kutoka popote. Tunaweza kutangaziwa tukaamini hasa kwamba mwezi China umetoka, lakini maslahi yetu na China ni tofauti, kwa hatufuati. Lakini wenzetu ni kwamba popote ukitoka tarehe wanajenga. Sasa ukifika Saudi Arabia wanaona hawakubali tarehe hiyo, kwa atakuwa kafika pale Maka mtu ana tarehe yake hiyo ya kimataifa na kuna tarehe ya Saudi Arabia. Sasa aabudu kwa tarehe ipi? Ni bora huyu aamue kwenda Arafa peke yake kwa tarehe yake yeye mwenyewe kuliko kwenda Arafa wakati tarehe sio. Kuna tatizo kubwa la kisheria hapo, si masuala ya shabiki, ya masuala ya kidini haya. Huo ni upande mmoja. Upande wa pili ni vizuri tukalifunga kwamba si sahihi, si sahihi kwamba eti wenzetu wanafunga Arafa kwa sababu ya mahujaji kusimama. Si sahihi. Unajua, kila siku ukitwalii kuna kitu kinakudhihirikia. Si sahihi. Wenzetu wanafunga Arafa kwa siku hewa, na hilo ni jambo la hatari sana kisheria hiyo, kwa sababu Arafa huwezi kuitengenezea siku. Arafa yenyewe si inaanza dhuhuri inaisha alfajiri. Si siku yetu tunaitengeneza magharibi, inaisha magharibi, ndio siku. Siku inaanza magharibi inaisha magharibi. Hayo mambo ya kisheria tuyaelewe, na ndio tarehe inavyochenji. Tarehe inabadilika magharibi, inaisha tena magharibi, tarehe ya Kiislamu. Wenzetu wasema kufunga tutafunga ile siku mahujaji wanaosimama, ile siku mahujaji wanaosimama. Hiyo sio sahihi. Mahujaji hawana siku ya kusimama. Mahujaji wanasimama adhuhuri, wanamaliza alfajiri, hawatengenezi kitu siku. Sisi ndio tuna mwezi tisa mfunguo tatu. Mwezi tisa mfunguo tatu inapatikanaje? Inapatikana kwa muandamo wa mfunguo pili au 30 ya mfunguo pili, si ndio tuna siku. Kwa sisi tasiu Dhilhijja ndio ambayo adhuhuri yake mahujaji wanasimama. Tasiu Dhilhijja si alfajiri tunafunga, kwa sababu kufunga ni sheria, kufunga mchana, usiku haufungwi. Lakini hawa wanaoanza kufunga adhuhuri, hawa wanaoanza kusimama adhuhuri Arafa, wafuasi wao wanasema eti wamefunga kwa sababu ndio siku mahujaji kusimama. Hawa wamefunga kabla mahujaji hawajasimama. Kwa wamefunga siku ipi? Hawa wamefunga tarehe 9 mfunguo tatu. Hawakufunga mahujaji kusimama. Wangefunga mahujaji kusimama, wangefunga sambamba na mahujaji wanapoanza. Na hawa mahujaji hawasimami alfajiri, wanasimama adhuhuri. Mbona umefunga alfajiri? Ah, wewe hukufungia mahujaji wewe. Wewe umefungia tarehe 9 mfunguo tatu. Kosa lako la kisheria, una tarehe 9 mfunguo tatu ya Saudi Arabia. Sikukuu ikiisha, unaanza kalkuleta, unarudisha tarehe kwa mujibu wa nchi yako ili muendeshe maisha. Sheria gani hiyo? Maana sasa hivi wale wote walikuwa wanabishana huko juu ya Arafa ya Maka, sasa hivi ukimuuliza tarehe, anahesabu tarehe hapa, ujue hilo ndio mtapatana, mtalipana madeni, mtaweka ahadi ya ndoa. Keshafanya ajwa, sasa hivi hayuko Saudia, karudi Tanzania, nikawa vile ubalozi. Ukiingia pale huko katika nchi ya watu. Kwa tarehe 9 mfunguo tatu watu walikuwa Maka, tarehe zao ziko kule.
Washamaliza kuswali Idi, wamerudi huku tena tarehe za huku. Hayo maskhara, tusichezee dini jamani. Kuna Mungu mbele yetu na kuna akhera. Tutaona kama dogodogo haya, lakini atahesabiwa akhera haya. Kwa turudi pale pale pa wazee wetu ambao walifunga saumu hii kwa miaka yote, hawakuwa na televisheni wala na simu, na walifunga sawasawa. Hawa leo wanaoona eti watafunga wao sawasawa kwa sababu wana simu, na wenyewe pia wameshindwa kujenga hoja kwa sababu wanafunga alfajiri wakati mahujaji hawajenda. Lakini ni siku hiyo. Tatizo sio siku, tatizo kwenu nyinyi, saumu haipatikani mpaka kisimamo kipatikane. Kisimamo bado, mwafungaje? Ugomvi uko hapo tu. Saumu haipatikani mpaka kisimamo, kisimamo bado, mnafungia lipi? Hapo napiga tatizo hapo kwa mtu asipotoshi. Kama alivyosema mwanzo kwamba nitalijibu hili alafu nitarudi kwenu. Sasa fursa mtu anayo aje aulize swali la dunia na dini, ruhusa hiyo unayo, na ukiuliza sasa, sisi tutaona kama ni uwezo wa kulimudu upo, tajibu. Uwezo wa kulipa muda, talipa muda. Uwezo wa kusema hilo mimi silijui, inawezekana, maana la adri sema nisfu la ilmi, ile kwamba sijui, nao pia nusu ya elimu hiyo. Kwa hiyo atakuuliza, tunamkaribisha aje aulize, lakini atumie mikrofoni hii ili kusaidia kupata kumbukumbu, saidia kupata kumbukumbu. Karibuni.